Ehe, bwana, kumekucha, kumekucha, mwaka mpya, mambo ni mengi, mambo ni mapya, mambo yamezuka mengi sana huko mitandaoni, katika mitandao ya kijamii bwana. Chimama Wema Sepetu ameweza kuonyesha shepu lake, yani kishepu chake design kama kinarudi vile. Yule Wema Sepetu wa elfu mbili na ngapi, elfu mbili na ngapi anarudi bwana, mara baada ya kuposti kupitia Insta story yake kuweza kuonyesha ako kashepu ambako unakaona hapo katika video. Na kashepu hako bwana design kama vile kama mtoa udenda Diamond Platnumz, na yeye akaweza kuriposti alafu akaandika Chimama. Ehe, sasa hili limeweza kuzua maneno mengi, yaani Diamond ameweza kuriposti tu kupitia Insta story yake alafu akaandika Chimama. Ehe, hiki kikaweza kuzua maneno mengi sana kwa mashabiki kwamba kwa nini aite Chimama? Yeye amegeuka Whozu ama vipi? So maneno yakawa mengi sana, wengine wakasema huenda ikawa Diamond anataka kurudisha majeshi kwa mpenzi wake wa zamani Wema Sepetu, na ndio kapo ambayo ilikuwa ikipendwa na kuzungumzwa na kapo ambayo ilikuwa ikitrend zaidi ya kapo yoyote ile hapa Tanzania. Ukibisha uje na facts hapo chini kwenye comment, alafu niambie una lipi la kubisha, una yapi ya kubishania. Njoo hapa tubishane kwa hoja, kama kweli unaipinga hii hoja kwamba Diamond na Wema Sepetu ndio walikuwa kapo ambayo inapendwa na kapo ambayo inazungumzwa na kutrend kuliko kapo yoyote ile hapa Bongo, au sio bwana? Kwa hivyo juu ya kufanya jambo hilo tu, Diamond Platnumz ameweza kuchangamsha Instagram, picha za Wema zikaanza kupostiwa sana, Wema akiwa na Diamond, ikapelekea mpaka Juma Lokole na yeye kuweza kuposti hiyo na kuandika na yeye Chimama, kuweka emoji za kucheka sana. Sasa inaweza ikawa kuna kaukweli kokote ambako kinaendelea hapo chini Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz, na siri hii inaweza ikawa anaifahamu mbea Juma Lokole, na ndio maana design kama vile ameweza kulifurahia hili jambo. Na ikumbukwe Juma Lokole ni kama ana kabifu fulani hivi na Zuchu, so kama Diamond ataachana na Zuchu, basi Juma Lokole kwake itakuwa ni furaha, ambapo wanasemaga vita vya panzi ni furaha kwa nani? Furaha kwa kunguru bwana. Kwa hivyo hiki ndicho ambacho kinaendelea huko mitandaoni, na hivi ndivyo ambavyo Juma Lokole ameweza kuriposti, lakini pia Diamond Platnumz ameweza kuriposti kupitia post ya Wema Sepetu ambayo amepiga picha, amejirekodi video akiwa amegeukia kwa nyuma na kuonyesha kile kishepu chake, na inaonekana kale kashepu kanarudi sasa, tena kanarudi kwa kasi. Mara ya kwanza Wema alikuwa ni mnene tu, ana shepu lake kubwa, lakini inaelezwa alienda kufanya surgery ya kukatwa utumbo, ndio maana akawa amepunguza mwili kwa kiasi kikubwa na akawa mwembamba, lakini uzuri uko pale pale. Tanzania Sweetheart hajawahi kuchuja, uzuri wake huko pale pale, na sasa nyama zinarudi, wenyewe wanakuambia mchuzi kidogo, nyama nyingi. Ehe, kwa haya na mengine mengi, basi usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usiache kutusubscribe hapa, na ukifanya subscribe basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia usiache kucomment hapa kupitia story hii, kupitia habari hii ambayo nimekuletea leo hii, mdau wangu hapa Perfect Bongo TV, ili uendelee kupata matukio yote ambayo yanazidi kutrend huko mitandaoni. So endelea kuwa karibu na sisi ili uendelee kuvuna na kula kile chakula kizuri cha mastori yote ambayo yanazidi kuendelea na kutokea huko mitandaoni, na utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV, endelea kuwa karibu na sisi mpaka wakati mwingine.